Hali gani mtazamaji wa Zone Media, sina shaka ubuheri wa afya kabisa na umeamka salama. Uko nami mtangazaji wako Victor Moshi na nikushukuru sana kwa kuendelea kutuchagua sisi kama Zone Media. Kwa mujibu wa shirika la habari la Meri kutoka nchini Iran, limeripoti taarifa pana sana kuhusiana na ujenzi wa kinyuklia wa Israel wa kisirisiri katika nchi yake, ambapo taarifa inasema wataalamu wanaochambua picha za satellite wameripoti kwamba ujenzi umeongezeka kwa kiasi katika jengo jipya kubwa lililopo kwenye kituo kinachohusiana moja kwa moja na mpango wa silaha za nyuklia wa Israel. Kwa mujibu wa wachambuzi hao, jengo hilo linaweza kuwa ni kinu kipya cha nyuklia au kituo cha kuunganisha silaha za nyuklia. Ujenzi huo unafanyika katika kituo cha utafiti cha nyuklia cha Shimon Peres kilichopo Negev karibu na mji wa Dimona, jambo linalotarajiwa kufufua tena maswali kuhusu hadhi ya Israel kama taifa pekee linaloaminika kumiliki mabomu ya nyuklia katika ukanda wa Asia Magharibi. Maendeleo haya yanaweza kuchochea malalamiko makubwa ya kimataifa, hasa baada ya mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel dhidi ya maeneo ya nyuklia ya nchi ya Iran, ambapo katika vita vya siku 12 Marekani pamoja na nchi ya Israel waliweza kushambulia vituo vya nyuklia vya nchi ya Iran vikiwemo Natanz, Fordow pamoja na Isfahan, ikiwataka kwamba wasiweze kurutubisha uranium zaidi ambayo inaweza kuwa hatari zaidi kwa utengenezaji wa silaha za nyuklia kwa hapo baadaye. Picha zilizoweza kupigwa Julai 5 na kampuni ya Planet Labs PBC zinaonyesha ujenzi mkali katika eneo la uchimbaji, ambapo kuta nene za zege zinaonekana zikijengwa na zinaenda chini kwa ghorofa kadhaa. Pia malori makubwa na kreni yanaonekana yakifanya kazi juu ya eneo hilo. Tathmini ya pamoja ya wataalamu 7 waliopitia picha hizo inathibitisha kwamba ujenzi huo unahusiana na mpango wa nyuklia wa Israel kutokana na ukaribu wake wa kinu cha Dimona ambacho hakina mtambo wa umeme wa kiraia. Wataalamu watatu kati ya hao wanaamini huenda ni kinu kipya cha maji mazito, yani heavy water reactor, kwa ajili ya kuzalisha uranium, huku wengine wanne wakisema inaweza pia kuwa ni kituo cha kuunganisha silaha za nyuklia. Israel inadaiwa kuzalisha silaha zake za nyuklia kupitia kinu cha maji mazito ambacho huzalisha uranium kwa mabomu ya atomiki na tritium kwa kuongeza nguvu ya mlipuko. Hata hivyo, Israel na mshirika wake mkubwa Marekani wamekataa kutoa maelezo, wakishikilia sera ya Israel ya kutothibitisha wala kukanusha uwepo wa silaha za nyuklia. Israel ambayo hufuata sera ya utata makusudi kuhusu silaha zake za nyuklia inakadiriwa kumiliki kati ya vichwa 200 hadi vichwa 400 vya nyuklia na hivyo kuwa taifa pekee lenye silaha hizo zisizo za kawaida katika Asia Magharibi. Aidha, Israel imekataa kuruhusu ukaguzi katika vituo vyake vya kijeshi vya nyuklia na pia imeshindwa kusaini mkataba wa kuzuia kusambaa kwa silaha za nyuklia NPT, hatua ambayo daima imekuwa ikipata uungwaji mkono na taifa la Marekani. Vyombo mbalimbali vya habari nchini Irani vimekuwa vikifuatilia mienendo ya Israel dhidi ya utaratibu wake wa kuweza kuendeleza mpango wake wa nyuklia wa kisiri, ambapo Israel kwanza kabisa imekataa ukaguzi katika vituo vyake vya nyuklia, lakini vile vile Israel imeonekana haifuati masharti kabisa, kwa sababu ule mkataba wa NPT Israel ilikataa kusaini kabisa na kupuuzia sheria za kimataifa, ambapo Irani inaonyesha kuumizwa sana na hiki ambacho kinajiri katika nchi ya Israel kwamba inaendeleza mpango wake wa siri kabisa wa kuweza kutengeneza silaha za nyuklia, ambapo hii huenda inataka kuongeza hifadhi yake ya uranium na kuongeza nguvu ya silaha zake, na pia inaweza kuwa inaandaa kituo cha kuunganisha au kuboresha vichwa vya nyuklia zaidi na zaidi, huku matishio yakizidi kuendelea na kujiweka salama kwenye masuala ya kiusalama. Lakini hii ni hali pia inaweza kuwalazimisha Iran na mataifa mengine kufikiria njia mbadala za kijeshi kuibua mbio mpya za silaha za nyuklia katika eneo, kwa sababu nchi ya Irani imekuwa kwa karibu ikifuatilia mienendo ya Israel katika ukanda wa Mashariki ya Kati, kwa sababu kama inaona yeye mwenyewe anapingwa kwenye mpango wake wa nyuklia hadi kuweza kushambuliwa kwenye vituo vyake, lakini akimshuhudia hasimu wake mkubwa Israel akiendeleza mpango wake wa siri kwenye kituo hiki cha Dimona, ambacho ni kituo ambacho Israel imeficha sana shughuli za pale, lakini vile vile imekuwa iruhusu hata waandishi wa habari kuweza kufika katika maeneo yale kuweza kutoa taarifa na kufanya coverage ambayo inaweza kupelekea uhasama kupitia kwenye mchakato huu. Lakini ujenzi huu pia unaleta hofu Kwa wapinzani wa Israel, Iran, Hezbollah, Hamas na pia kwa nchi jirani zisizokuwa na uhasama wa moja kwa moja, mfano hata pale nchini Yemen, wanazidi kupata wasiwasi kwa sababu kama akijitajirisha kwenye silaha za nyuklia nyingi zaidi, inaweza kuibua hofu kwa mahasimu wake ambao wamekuwa na utaratibu wa kuweza kuishambulia Israel mara kwa mara, mfano wale wa Houthi. Lakini kitu kikubwa ambacho kinaonekana hapa ni kwamba ujenzi huu wa siri wa masuala ya nyuklia katika kituo cha Dimona unaweza ukachochea malalamiko makubwa ya kidiplomasia hususan katika nchi ya Iran. Unaonyesha viwango viwili vya kimataifa. Iran inashinikizwa na kuadhibiwa wakati Israel inalindwa na Marekani licha ya kuwa na silaha za nyuklia. Irani inaona kabisa hakuna haki ambayo inatendeka dhidi yake, kwa sababu kama kwenye vita vya siku 12 mnamo kuanzia Juni 13 mpaka Juni 24 iliweza kushinikizwa kwa kiasi kikubwa sana kwamba isiendeleze mpango wake wa nyuklia katika nchi yake. Tuliona vituo vyake vilishambuliwa, kukiwa kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wa nchi ya Iran walipenyeza siri kwa shirika la ujasusi la Israel la Mossad hadi Iran kuweza kupata kadhiha ya mashambulizi makubwa kabisa kwenye vituo vyake. Lakini mwisho wa siku tukaona kabisa kwamba viongozi wa Iran walijitanabaisha kuweza kuhamisha uranium zake kwa siku mbili kabla, kwa sababu walitarajia kwamba kushambuliwa na nchi ya Israel kutokana na dalili ambazo zilikuwa zinaonekana kwa kiasi kikubwa sana kipindi kile cha mwezi Juni. Na inaonekana wazi kwamba Irani ipo kwenye wakati mgumu, ikifikiria kwamba kwa nini yeye anaweza kukandamizwa na nchi ya Marekani pamoja na Israel, mashinikizo yakiwa ni makubwa hadi kumtishia kuwekewa vikwazo, kwa sababu walikuwa wanapanga kuweza kuzungumzia masuala mazima ya amani ya nyuklia yao. Kumbuka pale IAEA waliweza kufukuzwa nchini Irani, maafisa wote waliondolewa na Irani ikakataa kabisa kwa kipindi hiki chote ambacho usalama wake ulikuwa ni mdogo dhidi ya vituo vyake, ikiita ni usaliti mkubwa ambao hawakuweza kulaaniwa kipindi kile ambacho walifanya mashambulizi hayo. Hawakulaani kabisa, walinyamaza kimya. Sasa ikaonekana wazi kabisa kwamba mzani unaegemea sehemu moja, bali hauangalii raia wa Irani pamoja na uongozi mzima na nchi kwa ujumla au taifa kwa ujumla. Kwa sababu Irani kama inapingwa kwenye mpango wake wa nyuklia, kwamba inatengeneza nyuklia inaweza kuwa tishio baadaye, lakini Israel inakadiriwa kuwa na vichwa 200 mpaka vichwa 400 vya nyuklia, huku Irani ikiwa bado inasemekana haina kichwa hata kimoja, japokuwa kumekuwa kuna taarifa kwamba Irani ina silaha za nyuklia za asili ambazo walishatengeneza tangu mwaka 2003, miaka mingi sana nyuma iliyopita. Kwa hiyo muktadha wa kisiasa na kivita kwamba Israel inaimarisha kituo chake cha nyuklia, hii inachochea ukinzani wa kimaadili na kisheria. Na kwa nini Irani isinyimwe haki ya nyuklia ya amani huku Israel ikipanua ghala lake la silaha? Hili ni swali kubwa ambalo Irani wenyewe wamekuwa wakijiuliza, lakini sio tu Irani, hata baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekuwa yakijiuliza kwa nini Israel inapewa kipaumbele zaidi na nchi ya Marekani kuliko nchi ya Irani, kwamba wao wakitengeneza nyuklia inaonekana kabisa kwamba ni mpango wa kuweza kutishia amani ya Mashariki ya Kati, na ambapo pia katika vizazi vijavyo kwamba Israel inaweza kuwa mnyonge ikimruhusu Irani kutengeneza nyuklia kwa sababu ina utajiri mkubwa sana wa madini ya uranium katika nchi yake. Mtazamaji, hii ni Zone Media, nimekuchambulia kwa kina kabisa dhidi ya taarifa hii ambayo ni nyeti kuhusu mpango wa Israel wa kutengeneza silaha kwa siri kwenye kituo chake cha Dimona huko nchini Israel. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Uko nami Victor Moshi.